Because leo tulikuwa tuongelea issue ya the state of the economy, I want to address three things concerning the state of the economy. One ni a visit of the Dutch king or of the Dutch monarch to Kenya. Two ni about education ya CBC yenye mwenzangu ameongelea hapa, nataka tu kuguzia kidogo. Alafu the third thing ni nataka kuaddress hii issue yenye inaendelea saa hizi, fixing the nation, yenye our national media wanafanya na how it affects the state of the economy of the common mwananchi. So I'll start with the visit of a Dutch king. Nilikuwa nataka kusema hivi. One, there are three MOUs yenye imesainiwa leo ama zimesainiwa because of his visit. One inaongelea trade. Two inaongelea mambo na tourism. Alafu three inaongelea issue ya the IMF, International Monetary Fund. Concerning the trade, I want to address the Dutch king that tunamthank for visiting Kenya, but a lot of our Kenyans wenye wana work kwa Naivasha flower farm that he visited wanakufa because of the toxic chemicals zenye zinatumika kwa kunurture zile flowers. He must address this before he leaves this nation. People are dying just to protect what they want. That flowers zenye zinakuwa exported outside this country, hata zenye tuna consume locally, haiwezi fikia ile standard yenye hao wanapata. And he must address wale wafanyikazi wenye wako pale, venye alitembea huko, yeye amewasikiza kweli ama amepata vile wale majamaa wanakufa because of toxic chemical, na ni njia gani anaweza saidia wale wafanyikazi wenye wako pale because lifespan yao imereduce kwa daily consumption za zile chemical. The second thing yenye nataka kuaddress the Dutch king is that when he came, aliandika that he wants to meet the Gen Z. But I'm surprised that today the Gen Zs wenye wako aliwa meet ni youth leaders wa political parties. Sasa najiuliza, are those youth leaders were also the same people wenye tulikuwa tumeenda nao pale street, the likes of Rex Masai wa Kifa, are they the same people ama ni flower girls wamepelekwa pale to petition issues za Kenyans? Kenyans wana suffer a lot that in fact kila youth wenye walikuwa kwa street, hakuna wale figures wenye nilikuwa nawajua pale kwa street wenye leo wamekuwa wakimeet the Dutch king, na ni proposals gani zenye walipeleka pale? Tukiangalia the current state ya economy ya Kenya, a lot of youth saizi wana engage in drugs kwa sababu government imekata kuleta nini, kuleta a subs ama anything that they can do for them to have money. So that any hiyo kitu yenye wame exchange with what they can do to get money ni kuleta drugs. Are we concerned citizen aware that kuna cartel ambaye ana run a meth industry yenye inatengeneza illegal drugs hapa Kenya, na ni government imepatiana license? I want to tell the Dutch king that the government that he came to visit are murdering young Kenyans. Watu wana smoke vape everywhere. 75% ya youths wenye wako saizi, everybody ni addict wa nicotine. Sasa ata address aje wale watu wenye amekuja ku address wanajiita Gen Z, Na wana smoke vape. Anafaa kwanza aulize president yeye direction yake na youth wa Kenya ni wapi. The only thing the president is doing, if not abducting us, is killing us, is giving us drugs as a dividend to jobs. Hatuna jobs. The only thing the government wanafanya ni ku smuggle in drugs ili youth walewe wasielewe ni nini inaendelea kwa serikali. These are the things we need to address. The Dutch king must not leave this country kama haja address hizo vitu. Nikimalizia speaker, ni issue ya education. Nataka kuambia ule the economist mwenye ametoka saizi that aangalie the Kenya Gazette date 18 iliandika vizuri kuhusu CBC. Kenya ija throw away mathematics. Kenya imesema that the only people who are taking math as an option ni watu wenye wanafanya nini? Wanafanya hizi social education, kama hizi wanafanya social education yenye hawahitaji math, but from grade 1 to grade 9 math is compulsory for everybody. So as I finish, I want to talk about the issue ya IMF na the way ime affect Kenya. Nataka kuambia the Dutch King, Kenyans are tired with IMF. Kindly please, we know that you told the president that we are exposed without the IMF. Namwambia Kenyans are tired of this IMF. Nyinyi mnakuja hapa mnachukua minerals zetu mnatupatia deni, alafu hiyo deni pia mnataka tulipe na minerals mnaenda na at a throwaway price. The Dutch King, you must not leave this country minus addressing Kenyans on these issues.
Nataka niongelee economy of this country, and what I can say is that we are not that good in economy, but what I can say, we are improving and we have improved as a country on matters economics. Economy ya hii country huwezi compare na ile time Uhuru alikuwa 2022 na 2025, you can't compare. You know, when we talk of economy of the country, sisi wote tuko hapa Kenya na you can't lie when it comes matters economy of this country. Sisi wote tunaenda supermarket, tunaona vile bei ya vitu zilienda chini, kuna vile zilienda chini kidogo. Kuna wakulima hapa wanajua vile walikuwa wananunua fertilizers na wanajua vile wananunua saa hii. So when I say the economy of this country is improving, so when I say the economy of this country is improving, I'm saying what I know. And I want to thank the Excellency William Samoei Ruto for improving the economy of this country. Tunajua tuko na president ambaye ni msomi, ako na PhD, the most eloquent president east and west of Africa. Tunamshukuru kwa kuimprove the economy of this country. Wale wenye wanasema economy ya hii country imeenda chini, hao ni wale ambao hawana plan kwa hii serikali, hawana plan ya kuimprove economy. You know what is interesting in this country? What is interesting in this country? Namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi. You know, economy unaangalia inflation. Unaangalia vitu kama inflation. Sawa sawa. So if we see inflation of this country, it has reduced from I think from 7, I think 7, it's now 2.7. That is inflation. So we are improving as a country, and I want to thank the Excellency Bwana William Samoei Ruto. Wale ambao wanasema economy ya hii country inaenda chini ni wale ambao hawana plan ya kuimprove economy. Mtu kama Gachagua akona plan gani ya kuimprove economy? So tuache kuweka siasa, the economy is improving. Mungu awabariki.